Tumezunguka kwingi, tumeenda kwingi na tumeona mengi. Wakati mwingine unajipata katika majanga ambayo hayaeleweki kabisa, hayaeleweki kabisa. Wakati mwingine unajipata katika ubongo usio stahili kabisa, na ubongo unaojipata katika ubongo usio stahili kabisa ni kana kwamba umekuwa bumbuazi ama una kichaa wewe. Lakini wakati mwingine unajiuliza, mimi nina kichaa kweli ama ni mavazi niliyovalia mimi? Lakini wakati mwingine.
Wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo, si ndio?
Dhehebu gani?
Najua mimi najua wewe ni Mkatholiki kwa jina la Baba.
Catholic.
Aha, kumbe yeye Mwenyezi Mungu alifanya nini?
Alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko na katika Qurani hii pia muiteni jina hili.
Mmeitwa kwa jina hilo.
Mmeitwa kwa jina hilo
Kwa hivyo ukisikia watu wanasema Waislamu, wale Waislamu, wa kwanza kuwaita Waislamu ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Lakini ukisikia wale Wakristo, wa kwanza kuitana Wakristo ni akina nani?
Hapo hivyo maandiko yamesema
Kulingana na hapa,
watu ndio waliowaita.
watu ndio waliowaita. Sasa wewe kwa mfano huna dini sahihi na unajua kuna Mungu na watu, na Mungu ameweka dini yake hapa na watu dini yao hapa, unaweza kufuata ya nani?
Naweza mfuata Mungu.
Kati ya Uislamu na Ukristo tumeona ya Mungu ni gani?
Mimi hapo hivyo siwezi pigania dini juu ni maandiko.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah. Kwanza karibuni sana kwenye chaneli yenu pendwa, channel ya kulingania Uislamu, channel ambayo inakupa fursa wewe usiyekuwa Muislamu kusemezana na Waislamu, au inakupa fursa wewe Muislamu kusemezana na watu wasiokuwa Waislamu, watu wa imani mbalimbali. Mimi kwa jina najulikana kama Ramadhan Kure bin Kago na kipindi kinajulikana kama Dawa Mitaani. Na leo kama unavyoona mazingira hapa, tuko katikati mwa mji wa Nairobi, na lengo na madhumuni ni kusemezana na watu wa dini tofauti tofauti na vile vile na Waislamu wenzetu katika hali ya kujikumbusha na kufikisha ujumbe. Kwa hivyo ndugu yangu, kama wewe ni mara ya kwanza umetembelea hii channel, kwanza umejipata sehemu safi, sehemu tulivu, sehemu ambayo utajinufaisha kupitia video zetu. Kwanza piga subscribe, usisahau kubofya alama ya kengele, alafu comment pale, wache like na kushare hii video wenzako pia wapate ujumbe. Kwa hivyo andamana nami sako kwa bako tuweze kusikiliza nini kinachojiri. Naam, mpendwa mtazamaji, hapa tuko katika msikiti wa Jamia na tungependa pia tuongee na wenyeji ambao wako hapa, tujuane dini zetu na mengine mengi. Sio vibaya tukasikiliza wenzetu wanasemaje kuhusiana na hali halisi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Leo tunaongea na Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na leo tunapenda watu wawe wa kweli, tujuane. Mimi naitwa Ramadhan, ni Muislamu, na wewe unaitwa nani?
Naitwa Amina Chemutai.
Amina. Najua tumekuwa tukiona watu wengi wanakaa maeneo haya wamejistiri kama Waislamu, lakini wakifuatiliwa tunakuta sio Waislamu. Ni watu wanapenda tu Uislamu lakini bado hawakuwa Waislamu. Wewe ni Muislamu au sio Muislamu?
Mi nilisilimu.
Ulisilimu lini?
Nina mwaka.
Una mwaka. Asante. Na tangu usilimu umewahi kuingia darasani kujifunza Uislamu?
Darasani sijaingia.
Unajua nini kuhusu Uislamu?
Uislamu ni dini mzuri, inakubadilisha.
Na sasa nguzo za Uislamu unazijua? Ni ngapi?
Nguzo ni tano.
Unaweza kututajia?
Nguzo ya kwanza ni shahada, ya pili ni swala, ya tatu ni saumu Ramadhan, ya nne ni kuhiji, ya tano ni kama imenitoka kidogo.
Ndio. Ya tano imekutoka kidogo. Sawa. Utaelimishwa tu.
Ya tano ni saumu Ramadhan.
Ya tano ni saumu Ramadhani. Hebu rudia tena.
Nguzo ya Kiislamu ni tano. Ya kwanza ni shahada, ya pili ni swala, ya tatu ni kuhiji, ya nne ni kufunga saumu Ramadhan, ya tano ni nimesahau hiyo.
Shahada. Aya tano amesahau. Sheikh Khalif, hebu njoo umfundishe inshallah, alafu tuendelee na safari yetu.
Kwanza tukianza na nguzo ya kwanza ni shahada. Shahada inamaanisha kuamini na kukiri ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, na kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yeyote atakayeingiza imani kama hii katika moyo wake ya kwamba Mwenyezi Mungu wa kuabudiwa ni mmoja peke yake, basi mtu huyu moja kwa moja anakuwa ni Muislamu. Kisha baada ya kuamini Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake anayefaa kuabudiwa, ndio unakuja sasa kwa nguzo ya pili. Hii shahada ndio inakuingiza katika dini kwa yule ambaye hajai kuwa Muislamu. Lakini kama mtoto amezaliwa yeye ni Muislamu, yeye si lazima apewe, yani yeye hapewi shahada. Mtoto hapewi shahada kama amezaliwa mtoto mdogo, hata akizaliwa na mtu ambaye si Muislamu, yule mtoto anaweza kuendelea kuwa Muislamu. Lakini akisha baleghe, ikishafika kwamba yeye amekwisha kuelewa what is right and what is wrong na akatoka katika dini yake, basi pale ndipo huyu mtoto analazimika kupewa shahada. Unaona? Ya pili ni swala, kuswali vipindi vitano kwa siku. Unaona? Vipindi vitano unasimamisha
Ndio,
vizuri sana. Kisha ya tatu ni kutoa zaka, yani charity kwa wale wasiojiweza katika jamii, maskini, mafukara, wasafiri na kadhalika. Kisha ya nne kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Unaona? Na umesema sasa una mwaka katika dini, kumaanisha hii ni Ramadhani ya kwanza katika maisha yako.
ndio, ndio,
Inshallah Mwenyezi Mungu akuongoze. Na nguzo ya tano sasa ambayo ilikuwa imekutoka ni Hajjul Bait manisata ilayhi sabila, ni kwa yule mwenye uwezo kwenda kuhiji katika mji mtakatifu wa Makka. Yani ikiwa una uwezo unakwenda kuhiji katika mji mtakatifu wa Makka, mji ambao amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalau mara moja katika maisha yako. Lakini hii ni kwa mwenye uwezo. Yule asiyekuwa na uwezo basi sio lazima kwake, lakini mwenye uwezo, ana uwezo wa kifedha wa kumsafirisha kufika pale na kufanya zile ibada, basi mtu huyu inakuwa ni lazima kufika pale.
ndio.
Je, una swali lolote labda la mwisho katika kuuliza? Na changamoto gani ambayo inakukuta katika dini tangu uingie katika dini? Changamoto gani inakukuta?
Sijapatwa na changamoto. Changamoto naweza sema ningetamani pia mi nisome dini. Juu pale ukienda madrasa unaambiwa ulipe. Na mi niko single, lazima ni hustle niangalie watoto.
Una watoto?
Ndio,
Oh, vizuri sana. Mwenyezi Mungu akujalie kheri. Na unasema kwamba unapata changamoto ya kusoma kwa sababu ukienda pale madarasa wanakuambia ulipe, si ndio?
ndio, ndio.
Na huna uwezo.
Sina uwezo wa kulipa.
Ni madarasa gani ulienda ukaambiwa ulipe?
Nilienda huku juu kwa ofisi tukaambiwa tunalipa 2,000 kwa mwezi.
Hapa Jamia.
Ndio. Ya watu wakubwa niliambiwa wanalipa, mi nikasema sina uwezo wa kujilipia.
Tutafuatilia swala hilo. Mimi ninavyojua ni kwamba ni free, kusoma ni free hapo. Lakini kama unasema uliambiwa ni 2000, tutafuatilia swala hilo, tutajua kama ni kweli ama si kweli. Kwa hivyo ushamalizia nguzo za Uislamu?
Kabisa.
Umeelezewa vizuri?
Ndio.
Haya, kuna wewe ni Muislamu? Naam?
Lakini niko na swali yangu, lakini jina yangu naitwa Farida.
Wewe ni Muislamu? Jina lako?
Sasa swali yangu ilikuwa hiyo kuenda kuhija, mtu mwingine anaweza kutolea ukaenda kuhija kama huna uwezo wa kujiweza kuenda kuhija.
Kwanza kuhiji inatakiwa mtu mwenye uwezo. Lakini kama mtu akikulipia unaweza ukaenda. Kama mtu anakusimamia ni sawa, unaweza kwenda. Lakini wewe mwenyewe kama ni hela zako, unatakiwa kwanza uwe ni mtu ambaye huna madeni. Wewe ni mtu wa kuzaliwa katika Uislamu ama wa kusilimu?
Mimi nimesilimu
Ulisilimu lini?
Nilisilimu 1989.
1989, kitambo kweli. Sasa wewe unajua hizo nguzo tano za Uislamu?
Najua ndio maana ni hiyo nguzo ya mwisho nikakuuliza mtu anaweza kutolea ukaenda kuija kama una uwezo.
Mtu anaweza, lakini ni vizuri kwanza utekeleze zingine zote kama una uwezo. Alafu neema ikija pia sio vibaya ukaenda kuhiji, sawa?
Inshallah.
Jitahidi pia uweze kuhiji kama una uwezo. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tuambie jina lako.
Amina.
Unaitwa Amina?
Mm.
Amina nani? Wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo, si ndio? Najua mimi najua Wakristo wamejaa hapa, na sio vibaya ukasema mimi ni Mkristo, napenda Uislamu. Unaona? Hebu kidogo tuambie, wewe ni Mkristo wa dini dhehebu gani?
A Catholic.
Wewe ni Mkatholiki kwa jina la Baba?
Ya maana.
Usiogope, zungumza kwenye maiki.
Ah, sitaki.
Tuambie unajua nini kuhusu Uislamu?
Sijui.
Ha?
Sijui.
Hujui chochote kuhusu Uislamu?
Mm.
Hebu niambie, sababu unaishi hapa, unakaa hapa msikitini sana sana. Ni unafanya shughuli gani hapa msikitini?
Mimi? Eh? Ah.
Ukitikisa kichwa sijapata majibu. Naomba tuongee tu, sina shida na wewe.
Yeah. Ah, mi sitaki kuongea.
Ama unafanya ile inaitwa kuduru?
Eh. Eh.
Hebu tueleze nini maana ya kuduru. Unaweza ukasaidika hapa hapa.
Ah.
Haya, huyu ni Mkristo, ni Mkatoliki, yuko hapa msikitini, kajistiri vizuri, lakini hataki kuzungumza kwenye maiki. Labda tukizima maiki utaongea.
Hapana, mi sitaki. Mm.
Hutaki kusaidiwa. Uko sawa?
Mm.
Kwa hivyo kazi yako ni kukaa msikitini tu. Haya, unajua watu wengi wana mistake, wanasema Waislamu wanafanya, kumbe sio Waislamu, wengine ni Wakristo. Tunajua hapa wengi ni Wakristo. Na wewe umekiri kwa kinywa chako kwamba wewe ni Mkatoliki, si ni kweli? Ungependa kuwa Muislamu? Anatikisa kichwa kwa ishara ya kwamba hapana, hataki kuwa Muislamu, lakini yupo msikitini amejistiri, unaweza ukamfananisha na Waislamu. Sasa ndio mitihani tunayopitia. Haya, ngoja tuendelee, najua mko wengi. Naam.
Mama anasema masomo ni free kabisa.
Na?
Masomo ni free katika msikiti wa Jamia.
Jamia masomo ni free na unapewa 100 ya fare.
Hebu sikiliza hapa. Ha?
Jamia masomo ni free na unapewa basi ya shilingi 100.
Mimi hilo nalijua.
Mimi nasoma.
Mimi hilo nalijua. Isipokuwa dada yetu pale anatuambia kwamba aliambiwa alipe 2000, na ndio maana nikasema naenda ku
Labda ni kwa Quran. Labda kwa Quran, lakini nguzo za sala unalifunzwa.
Basics za Waislamu wa kusilimu wanafundishwa bure bila malipo na wanapewa na nauli ili kesho urudi, si ni kweli? Sasa we dada wewe,
Nasoma. Mi nimechelewa masomo lakini na sasa nasoma.
Inshallah Mwenyezi Mungu akufungulie. Na dada yetu pia tutaweza kuulizia ulizia. Tukipata ni kweli tutakusaidia usome, lakini kama si kweli itabidi ujitahidi. Sasa wewe ongea na huyu mama alafu atakusaidia inshallah. Haya, tunaendelea na dawa inshallah. Naam, mimi najulikana kama Ramadhan Muislamu, na kabla sijaendelea na maneno mengi ningependa nikugawie zawadi. Hebu soma hapo juu.
Nini dhumuni la maisha?
What is the purpose of life, si ndio? Ama the meaning and purpose of life, hii ndio ya Kiingereza. Unapenda Kiingereza, Kiswahili?
Kiingereza.
Kiingereza. Asante.
Haya, mimi nimejitambulisha kwako na wewe ningependa vile vile uweze kujitambulisha ukielekea hapa kwenye kamera yetu, useme jina lako na dini yako.
Mi ni Gian Joseph. Kwa sahii sina dini.
Kwa saizi huna dini?
Sina dini.
Unatafuta au umekaa tu?
Bado sijaamua.
Sasa usiuamue tu uwe Muislamu kama sisi, ama hujui kuhusu Uislamu?
Hiyo ni kufikiria, nitafikiria kwanza ndio niamue. Siwezi fanya maamuzi hivyo mara moja.
Sawa sawa. Sasa kwenye pilika pilika zako unakutana na watu wa dini tofauti, Waislamu, Wakristo, wasiokuwa na dini kama wewe.
Ya, ndio. Waislamu wa Kristo. Ya.
Wewe unaamini kuna Mungu?
Ya, naamini kuna Mungu.
Unajua nini kuhusu Uislamu?
Islamu, najua ni dini kama dini zingine. Ya.
Unatofautisha vipi Muislamu na asiyekuwa Muislamu wewe kwa kutazama?
Kulingana na mimi na Waislamu mostly wanakuwaga na mavazi yao tu ile unique.
Kingine unachojua kando na mavazi?
Naona ni mavazi sana sana.
Aha. Sawa, una swali ungependa kuuliza kuhusu Uislamu?
Sina swali.
Huna swali? Basi mimi nikuulize swali.
Unaweza uliza.
Lakini kabla sijakuuliza, naomba huyu akusalimie.
Naam. Ujambo kaka.
Si jambo.
Sasa umesema wewe huna dini kabisa,
Mi sina dini.
lakini umezaliwa na wazazi ambao wana dini.
Ya, wana dini.
Dini gani?
Wakristo.
Kwa hivyo wakakulea katika misingi ya Ukristo.
Ya, nimelelewa Ukristo.
Hivi ni kitu gani kilicho labda kupelekea wewe labda kuasi ile dini ambayo ni dini ya wazazi wako, dini ya Ukristo, ukaacha kabisa dini hiyo?
Sijaasi bado dini. Ni inafika umri unaamua tu.
Kwamba
Chagulia.
ukachagua kwamba ubaki kuwa Mkristo ama uache?
Juu wazazi ni Wakristo, naweza sema bado niko kwa huo msingi, lakini kwangu mimi bado sijaamua ni dini gani.
Bado hujaamua.
Ya, sijaamua. Bora namwamini Mungu.
Unamwamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akisema jambo unaweza kuliamini?
Hapo kusema juu atalisema aje.
Atalisema vipi? Shekhe, kidogo tu labda. Qur'ani 3:19 labda. Qur'ani 3:19. Mwenyezi Mungu akisema jambo unalisikia, si ndio?
Atalisikia aje.
Na uko ready kulifuata ama namna gani?
Hapo kwa kulisema sijui vile atalisema. Maybe kufuata maandiko.
Sasa atalisema hivi.
Alafu unajua kusoma lugha ya Kiswahili?
Najua kusoma.
Sio vibaya ukajisomea mwenyewe. Naomba unishikie mic alafu nimshikie kitabu.
Haya.
Yeye ndiye anasoma hapa. 19.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Unasemaje hapo?
Hiyo ni maandiko imesema.
Unapenda haki, upendi haki?
Haki iko sawa.
Unapenda haki
Haki iko sawa kwa kila mtu.
kwa kila mtu. Na hapo ile haki inasemaje? Ya kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni?
Imesema ni Uislamu, maandiko ndio imesema.
Si unaona kitabu hicho kimekupatia dini, ulikuwa huna dini. Lakini sasa kitabu kile kimekupa dini angalau.
Hiyo siwezi sema imenipatia dini, imenihekimisha. Imenihekimisha, nimejua kuna jambo lini geni hapo hivyo.
Imekuhekimisha, imekupatia hekma kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni
Maandiko yanasema ni Uislamu.
Uislamu.
Maandiko yanasema.
Labda muulize nini maana ya Uislamu ndo in future unaweza ukaamua.
Maana ya Uislamu ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu na kumwabudu yeye peke yake.
So hiyo ndio Uislamu na Ukristo.
Huo ndio Uislamu. Ukisikia kwamba mtu amesilimu, yani maana yake ni amesalimu amri kwa Mwenyezi Mungu. Unaona? Kwa hivyo kusilimu ni kusalimu amri. Unaona kwamba wewe umejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu peke yake na kumwabudu yeye peke yake. Huo ndio Uislamu.
Na Ukristo.
Ukristo mimi sijui, labda wewe mwenye umai kuwa kule unifundishe.
Sasa unajua, kama unajua dini inamaanisha unajua kutofautisha dini.
Unajua kitabu cha Biblia tuko nacho kiko hapa sasa hivi, lakini maskini ya Mungu hakijawahi kutaja kwamba Ukristo ni dini. Kwa hivyo tungekuwa tunafafanua Ukristo kama labda au kufafanua Dini kwa mfano Ukristo kufafanua kama dini, kama kitabu kingekuwa kimefafanua dini kama hiyo, lakini hizi kurasa zote unazoziona, hiyo dini haijatajwa mahali popote wala kufafanua mahali popote, dini ya Ukristo. Ama wewe shule umesoma hadi wapi?
Mimi chuo kikuu.
Angalia, umefika chuo kikuu na umekuwa shuleni, umesoma mpaka shule ya upili na siari tukafanya kweli. Wewe umewahi kutana na dini inaitwa Ukristo ndani ya Biblia, kama si kusema tu kwa midomo,
Yeah, nishaipatana lakini siwezi kukumbuka ni wapi.
ikataja dini inaitwa Ukristo eh?
Yeah.
Na wewe kama unasema umesoma chuo kikuu, bila shaka huwezi kosa smartphone. Sasa hapa hapa huyu shekha ako na zawadi yako. Hata sasa ukitumia Google ikupatie andiko tu la dini inaitwa Ukristo, utumie tu Google sasa hivi, hata hatuendi mbali, upate hilo andiko. Huyu shekha ako na zawadi yako 1000 sasa hivi akupatie.
Sawa.
Ningependa labda tuangalie kwenye Google. Unajua kutumia Google?
Yeah. Fungua.
Hii hapa. Hebu tutafute, hebu andika tu, wewe tafuta. Has the Bible mentioned Christianity? Na muendelea kuongea.
Naam. Kwa hivyo tuko hapa tunajaribu kutafuta andiko katika Biblia mahali penye imetaja ya kwamba Ukristo ni dini.
Why?
Mimi kibinafsi sijawahi kutana na andiko lolote katika hiki kitabu linalosema kwamba kuna dini inaitwa Ukristo. Ni watu tu wanasema kwamba wana dini inaitwa Ukristo kwa midomo.
Ngoja tusomee hapo.
Naam.
Mwambie asome.
Basi tusomee.
Ngoja kiasi
Anza tu hapa juu, majibu uliyopata.
kidogo, sijapata kitu natafuta.
Anza hapa juu.
Hapa hivi. Sasa tunaweza fanya reference kwenda kwa Biblia direct.
Kwanza soma hapa juu.
Soma kisha tufanye reference.
So umesearch. Ona.
Usha search.
Yaani wewe umesearch. Tunataka majibu yaliyokuja utusomee kuanzia juu, alafu hakuna shida tutaingia kwenye vitabu.
Usome kwanza kisha tufanye.
Hebu tusomee kwanza hapa juu.
Hapa inasema the Bible does not contain the word Christianity, but it
Kwa Kiswahili manake Biblia haina neno.
Ukristo.
The Bible does not contain the word
Ukristo, Christianity.
Christianity as a religion. Huh?
But it mentioned Christian.
It mentions Christians. Exactly. But the question was, does the Bible mention anywhere a religion known as Christianity?
Christian. Saa tunaweza fanya reference.
Sawa, bila shaka, bila shaka. Hebu msomee. Unataka tusome wapi?
Fungua Acts 11:26.
Acts 11:26. Naye alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Matendo ya Mitume.
Matendo 11:26.
11:26.
Na Wakristo waliitwa, wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia, ndio.
11:26 inasema hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Wanafunzi wa Paulo na Barnaba waliitwa Wakristo kwanza wapi?
Amesema hapo kwa Biblia na Antioch ama
Antiokia, Antioch.
Antioch
Antioch, yeah.
Uturuki huko.
Aliwaita Wakristo.
Sio aliwaita, waliitwa.
waliitwa.
Waliitwa Wakristo kanisa.
Hebu search hapo, hebu search hapo nani aliwaita? Hebu search hapa, who called the disciples Christians? Who came up with the name Christians? Leo tuna search kwa mtandao, tunaenda digital na Sheikh Gogo pia anatusaidia, au Pastor Gogo sijui tumuite nani, anasaidia.
Pia Google inafanya kazi
Kwa hivyo ngoja tusikie. Haya, ngoja tusikie, ngoja tusikie. Hebu soma.
According to Acts 11:26, disciples were first called Christians by the people of Antioch. The term was likely a nickname coined by outsiders, possibly in a mocking or
This.
derisive manner to identify followers of Jesus.
Sasa unaona, kwa hivyo wale waliowaita ilikuwa ni jina la kuwatania, na waliowaita Ukisoma maelezo zaidi, the pagans of Antioch ndio walikuja na hilo jina.
kuwatania.
Kwa hivyo ukisikia mtu anasema yeye ni Mkristo ama dini yake ni Ukristo, bimaana yeye amepewa jina lile na nani?
Na watu
Watu kutoka wapi?
wa Tokyo.
Antiochia huko. Lakini hebu sikiliza kuhusu dini ya Mungu nayo. 22:77 kitabu cha Qur'ani. Tena umefurahia lakini?
Bado sijafurahia.
Oh, hujaridhia.
Niko na swali sasa hapa.
Uko na swali? Utauliza. Kwanza sikiliza hilo andiko.
Sasa
Naam.
Msomee haraka haraka 22:78.
78. 22:78 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwanza fuatilia alafu takupa nafasi ya kugugu.
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Ndio.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Ndio.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo.
Eti Waislamu wameitwa na nani?
umeitwa na tebu na Mwenyezi Mwenyezi.
Rudia tena. Na alafu usiende sokoni, eh? Haya, ama utasoma mwenyewe. Hebu soma. Muonyeshe ulikokuwa unasoma.
78.
Niipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama anavyostahiki.
Kama inavyostahiki kupiganiwa.
Kama anavyostahiki. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Ndio.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye ni Mwenyezi Mungu. Yeye Mwenyezi Mungu
Yeye Mwenyezi Mungu. Kumbe yeye Mwenyezi Mungu alifanya nini?
alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko na katika Qurani hii pia muiteni jina hili.
Mmeitwa kwa jina hilo.
Mmeitwa kwa jina hilo
Kwa hivyo ukisikia watu wanasema Waislamu, wale Waislamu, wa kwanza kuwaita Waislamu ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Lakini ukisikia wale Wakristo, wa kwanza kuitana Wakristo ni akina nani?
Hapo hivyo maandiko yamesema
Kulingana na hapa,
watu ndio waliowaita.
watu ndio waliowaita. Sasa wewe kwa mfano huna dini sahihi na unajua kuna Mungu na watu, na Mungu ameweka dini yake hapa na watu dini yao hapa, unaweza kufuata ya nani?
Naweza mfuata Mungu.
Kati ya Uislamu na Ukristo tumeona ya Mungu ni gani?
Mimi hapo hivyo siwezi pigania dini juu ni maandiko. Unaona? Kwanza kabisa ni maandiko, unaona?
Subiri, maandiko umeyasoma, umeona vile alivyosema.
Maandiko yameandikwa.
Maandiko yameandikwa na tukaona Ukristo ama Wakristo waliitwa na nani?
Yameandikwa. Ni maandiko waliitwa na binadamu.
Na Waislamu,
Waliitwa na Mwenyezi Mungu.
na wewe unampenda Mungu.
Mimi nampenda Mungu.
Sasa ungetaka kuchagua ya nani?
Mimi nitafuata imani yangu.
Bila shaka uliza swali.
Haya. Kuna swali hapa. Hii nimeuliza aje Islamic ni religion peke yake yenye iko inafaa ikuwe true religion. Alafu wakanijibu kulingana na Waislamu, from an Islamic perspective, Islam is considered the final and complete revelation of God through intended to correct previous scriptures that are believed to have been altered. However, this is a matter of religion, faith. Naona? Sasa hapo ndio maana nakwambia aje
Ngoja nifafanue kwa Kiswahili, kuna watu wengine hawaelewi. Kuna watu wengine hawajaelewa Kiingereza. Inasema kulingana na mtazamo wa Kiislamu, Uislamu unachukuliwa kuwa ama unaaminika kuwa ndo njia kamili ya maisha na iliyofunuliwa na Mwenyezi Mungu, ambayo makusudio yake ni kuwaelekeza watu ama kuwaongoza watu na kufanya nini? Kusahihisha vitabu vilivyokuwa kabla yake.
vilivyokuwa kabla yake na vilivyo
Kusadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake, na inaaminika kuwa kwamba hayo maandiko ama vitabu hivyo vya mwanzo vilitiwa mikono, altered, si ndio?
vilikuwa mkono.
However, hata hivyo, this is a matter of religious faith. Hili ni swala la kiimani.
Na and other faiths, na watu wa imani nyingine such as Christianity, kama vile Ukristo and Judaism na Uyahudi, also hold that their doctrines are true.
Kristo
Pia wao Wakristo na Wayahudi wanaamini dini zao ama Ukristo wao na Uyahudi wao ni dini ya kweli.
ni wa kweli.
Na ndivyo ilivyo kwenye Qur'ani. Hivyo hivyo Mwenyezi Mungu anasema, na Wayahudi wanaambia watu, kuweni Mayahudi mtaongoka, au kuweni Wakristo mtaongoka. Hayo ni maneno wanasema bila wao kufuatilia vitabu, kwa sababu tumeona kwanza, ukiniambia Ukristo dini ya haki, kuna andiko?
Ha, kuna andiko najua lipo.
Wewe umegugu umelipata?
Mimi nimelipata lakini ni maandiko aje?
Shika. Siulizi Wakristo, nauliza Ukristo.
Christianity, Ukristo iliitwa na Mwenyezi Mungu lakini
Ah, we unaanza kuchanganya maji na mafuta taa.
wamesema Ukristo, Christians, Christian.
Kristo.
Si Christianity.
Christianity, not
Christianity iliitwa na binadamu, lakini Christian iliitwa na Mungu.
Ah, wapi? Wapi waliitwa na Mungu? Tumeona hivi Christianity, sikiliza, acha nikukumbushe.
Umeona Acts 11:26.
Christianity is not mentioned, haijatajwa, but Christians are mentioned.
Lakini Christian imetajwa.
Na ndo tukaenda tukakuta Wakristo
Christianity ni dominion. Christianity ni dominion.
ni domination, wanasema ni religion,
Yeah, religion. Haya, na wafuasi, kusema kama unaita mtu mfuasi kwa Kristo utamuita aje?
wanaitwa Wakristo
Yeah. Ni sawa
kwa sababu waliitwa na nani?
na binadamu.
Na Uislamu
Imeandikwa kwa maandiko waliitwa na Mwenyezi Mungu.
na Mwenyezi Mungu. Asante. Una swali lingine ungependa kuuliza la ziada?
Hapa nilikuwa nataka unifungue.
Ngoja nikufungulie. Ah, sawa sawa, ushafungua.
Ukiangalia hapa wamesema, mimi sitaki kupinga dini yoyote. Wamesema kulingana na perspective.
Hata sisi lengo letu sio kupinga dini ya mtu.
Si kupinga dini. Islamic, from an Islamic perspective wamesema kwao wanaamini ni Uislamu. Wayudai pia hao wa Judaism wanaamini pia ni dini.
Sasa unajua, wacha nikukumbushe. Unajua kuna Waislamu kama huyu na mimi, na kuna kitabu cha Qur'ani.
Yeah.
Sisi tunafuata kitabu, sawa? Tumesoma 3:19, kitabu kikasema hakika dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani?
Wamesema ni Kiislamu.
Hebu sikiliza ena aya 85 hapo hapo, 3:85. Na wewe endelee kugugu hapa.
3:85.
Nasemaje? Hebu soma tu ndo uconcentrate. Wewe mwenyewe hapa soma mwenyewe.
Umesema tatu?
85.
Na anayetaka dini na anayetaka dini na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi hatakubaliwa
Na anayetaka haitakubaliwa kwake.
kwake. Naye akhera atakuwa katika wenye kasara kubwa kabisa.
Kwa hivyo sasa, baada ya kujua kuna dini ya Mungu na kuna dini ya watu, wewe ukaamua kuja na dini ya watu mbele ya Mwenyezi Mungu, naomba utakuwa na nini?
Hautakubaliwa. Utakuwa mwenye hasara kubwa.
Alafu utapata nini? Eh?
Utakuwa mwenye hasara kubwa.
Sasa wewe vile umekuja hapo unafanya kazi ya kupiga picha, si ndio? Unategemea mwisho wa siku upate faida ama hasara?
Biashara yote unategemea faida.
Sasa ikiwa unajua naenda kupata hasara town, utaenda?
Hauwezi enda.
Sasa wewe unatakiwa uchague dini ambayo itakupeleka mbele ya Mwenyezi Mungu ukiwa salama. Unasikia? Na kama alivyokuambia, Uislamu manake ni submission. Islam is just an Arabic word, but when translated, the equivalent ama the closest ni total submission to the will of God. Umeelewa?
Ni kweli kabisa.
Submission ndo Uislamu. All the prophets submitted to the will of God. Si ni kweli?
Sijui. Hapo kwa prophet sijui.
All the prophets, how can a prophet go against the will of God?
Mimi
They had to submit.
kuna prophet alikuwa na dini?
Yeah, wote walikuwa ni Waislamu. Walijisalimisha kwa Mungu.
Walikuwa wangapi?
Manabii wengi waliotajwa hapa ni 25, lakini tunaambiwa katika mafundisho mengine kwamba takriban 124,000 total prophets kuanzia na Adam mpaka Muhammad wa mwisho sallallahu alaihi wasallam. Umeelewa?
Mimi hapo kwa prophet bado.
Sasa kwanza ngoja nikupige sindano kidogo.
Unipige.
Ngoja nikupige sindano. Hiyo ilikuwa ni Panadol kupunguza nani ama ile Calpol.
Siwezi kataa. Siwezi kataa.
Unajua Calpol?
Ilikuwa proven.
Brufen ya kupunguza makali kidogo. Hivi wewe unamwamini Yesu?
Mimi namwamini Mungu.
Na Yesu
Yesu pia namwamini.
kama nani?
Unaona wanasema kuna Trinity. Naelewa Trinity ni nini?
Naelewa.
Kuna Mungu.
Wanaofundisha fundisho la Trinity ambao ni Wakristo na wewe sio Mkristo, wanasema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho.
Ya.
Lakini wewe si Mkristo.
Mimi
Sasa ndio maana nikasema ni sindano la kupiga. Sasa anza sasa kupandisha joto sasa uone.
Sasa swali lako ni
Tukuwekee drip. Mimi nimekuuliza kuhusu Yesu kwa sababu ilikuwa ni swali la mtego.
sasa naamini Trinity.
Na wewe umeingia mzima mzima. Unaona? Umeingia mzima mzima.
Kabisa.
Kwa hivyo wewe unaamini?
Trinity.
Hiyo ni imani ya wapi?
Hiyo ni imani ya Kristo.
Kwa hivyo wewe ni Mkristo.
Mimi sasa kama naamini hivyo basi si mimi ni Mkristo.
Umevalia ngozi ya kondoo kule ndani. Nimalizie.
Hmm?
Unajua huo wimbo?
Ah, sijui.
Kule ndani ni mbwa mwitu. Uje kusikia huo wimbo?
Hiyo sasa si uniulize swali.
Si unaona sasa rafiki yangu, wewe uliukana Ukristo lakini mimi nilikuona tu.
Sijaukana.
Mwanzo ulisema una dini. Umeenda umeenda umezunguka we, mwisho ukaja kwenye Trinity.
Nikuulize swali, nikuulize swali.
Subiri kidogo. Ukaja kwenye Trinity na mimi nikakuingiza kwa swali la mtego, ukaingia katika Ukristo. Pu.
Nikuulize swali.
Uliza. Lakini sio hatia kuwa Mkristo ndani ya Kenya.
Haya, si ati kuna hatia.
Ni haki yako ya kikatiba.
Si ati kuna hatia. Haya, nyinyi mmelelewa kwa Uislamu, si ndio?
Mimi nimelelewa kwenye Ukristo.
Umelelewa kwa Kristo, si ndio? Ukatoka Ukristo ukaingia Uislamu, si ndio? Wewe wakati ulikuwa Ukristo, ulikuwa unamwamini nani?
Nilikuwa najua kuna Mungu, alafu ati kuna mtoto wake anaitwa Yesu.
Si mtoto wake. Endelee.
Alafu nilipokuwa kuwa nikaambiwa kuna Roho Mtakatifu.
Na kuna Roho
Alafu baada ya kuuliza Roho Mtakatifu jina lake nani, sikuambiwa. Kwa mfano wanasema kwa jina la Baba, si ndio?
na la Mwana
Na la Mwana na la Roho. Jina la Baba ni nani?
ni Mungu.
Mungu ni sifa.
Sifa.
Mungu ni sifa. Hata kama ni ukitengeneza hii simu unaweza ukaifanya Mungu wako akawa unaiabudu.
Na Wahindu,
Hiyo ni kulingana na imani yako.
Ndio nasema chochote unachokiabudu ni Mungu kwako. Umeelewa? Ndio maana kuna miungu na Mungu akasema usiwe na miungu mingine ila mimi, kwa sababu watu walikuwa wanaabudu miungu.
God is a general word.
Umeelewa?
Ndio nakwambia.
So when you say God it's just general, kukusudia muabudiwa.
It's a general word.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Yehova ni nani?
Hayo ni majina tu ya kupamba.
Hebu sita atikupamba kupamba. Hebu sikiliza. 6:3 Kutoka.
Aya 6:3 Kutoka. 6:3 Kutoka. 6:3 Kutoka inasema, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova si kujulikana kwao.
Kwa hivyo bali kwa jina langu Yehova, ukisikia yani nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, Allah. Maana wao ukiuliza Allah ni nani, unaambia Mungu Mwenyezi. Walikuwa wanajua ni Allah. Lakini kwa hili jina lake Yehova hakujifunua kwao isipokuwa kwa Musa. Umeelewa? Jina Yehova ni la nani?
Ni la Mungu.
Sawa. Ukimuuliza Mkristo yeyote anakuambia huyu ndiye Mungu Baba, sawa?
Ni Mungu Baba.
Haya, Mungu Mwana ni nani?
Ni Yesu.
Kwa hivyo jina la Mungu Mwana ni Yesu. Na Mungu Roho jina lake nani?
Sasa hapo sijui, labda tusome hapo kwa Biblia.
Hapo utasoma mpaka kesho kutwa na hakuna.
Haiko.
Sasa wewe umeniuliza.
Tulikuwa tunasoma hapa, tulikuwa tunasoma sijui hapa mbele mbele.
Umesikiliza, wewe umeniuliza. Mbele mbele wapi?
Mbele mbele katika Kutoka hapo Trinity.
Ama ile mbele mbele ya tawale, nyuma nyuma tawale.
Hii ya Trinity.
Hii Trinity.
Ya Trinity hamna katika Biblia brother.
Hii
Trinity inasema kwa midomo hakuna.
Hamna. Hiyo ni imani kwenye midomo.
uko sure?
Tena sana.
Neno Trinity, hebu tafuta hapo.
Hebu tafuta.
Leo nimekupa mtandao wa bure.
Hata mimi niko nayo.
Najua uko nayo lakini mnataka utumie hii. Hebu tafuta the word Trinity in the Bible. Leo kama nilivyokuambia tunaenda dijitali, tunatafuta moja kwa moja.
Kwa digital na si AI ni mtandao
Haya, hebu tusomee matokeo.
Is a theological term coined later.
Unaanza wapi? The word Trinity, anza juu.
hapo.
The word Trinity does not appear anywhere in the Bible.
Kwa Kiswahili waambie.
Hey, Neno Trinity halipatikani mahali popote kwenye Biblia.
Neno Trinity ama neno utatu? Ati ilifanya nini?
Halipatikani mahali popote kwenye Biblia.
Kwa hivyo linaishia kwenye midomo ya kina nani?
This is a theological term coined later, early third century by Theologians to describe the doctrine that God exists and the three distinct persons, God the Father, the Son and the Holy Spirit.
Century ya ngapi?
Third, ya tatu.
Kama miaka mia ngapi?
Miaka 100.
Hii ni imani iliyotungwa 325 AD katika mtaguso wa Nikea. The Nicene Creed ikatengenezwa kwamba naamini katika Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho na nini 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 nini.
Hebu fungua Mathayo 3:16.
Sasa sikiliza. Hii three centuries later ni Yesu baada ya kuondoka nani? Yesu. Kwa hivyo wakati Yesu yuko duniani hajawahi kufundisha kwamba Mungu ni wala kuna Mungu Mwana wala Mungu Roho.
Mathayo 20:10.
Anataka Mathayo 20:19.
20:19 anza 17 ndo anataka hiyo.
20
28.
8.
Huko mnakokwenda ni kwa salamu. Mathayo sio?
Mathayo.
Mathayo 28:19.
Mathayo
Si ndio hiyo?
Ndio hiyo.
28:19.
Unaweza ukaanza 18, Yesu akaja kwao akasema nao.
Naam. Inasema hivi, Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi endeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Hoja yako
Endelee.
Niendelee.
na kuwafundisha kushika yote, kuyashika yote niliyoamuru.
Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru, nanyi ninyi natazama, mimi nipo pamoja nanyi
Soma vizuri. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi ni pamoja nanyi hata ukamilifu wa nini?
wa dahari.
Ni hivyo.
Ni hivyo.
Hoja yako.
Mimi nimeona hapo hivyo wame mention wabatize.
Tunarudi pale pale.
Wabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Tunarudi pale pale. Sasa jina la Roho Mtakatifu ni lipi?
Pia nadhani ni imani hapo.
Brother, maneno mengine ni maneno ya nyongeza ambayo utayapata. Yaani Yesu anasingiziwa mambo mpaka Yesu mwenyewe atashangaa akirudi leo. Sasa si unaona mambo hayapatikani. Hayapatikani kabisa. Kwa hivyo ni wewe kwa nafsi yako kwa kufuata haki. Njoo nisalimie.
Ama ni sisi tumeandika Google tena.
Mimi siwezi kataa. Hizi vitu zote ni maandiko.
Njoo nisalimie hapa na uniambie jina lako.
Unajua maandiko inaweza kuwa altered.
Njoo hapa. Wewe kijana wewe unazunguka zunguka.
Kama maandiko ilikuwa that century,
Jana tulikuwa na ama ni juzi?
Mi sijaikuwa na
bado sasa hivi
Hebu salimia watu pale kwanza.
na imani.
mi kitu nawaambia asante sana.
Salimia kwanza.
Ni ajeni.
Poa sana.
Kwa majina mi naitwa Eugene, nimewasalimia.
Eugene, tumesalimika.
Ndai kurudi nyumbani.
Unataka kurudi nyumbani? Nyumbani ni wapi?
Kisii.
Kisii, Wakire. Ama sasa ni jioni jioni. Ng'akioko teba.
Mbuyande.
Amangana tayo. Ngayoko chibona iga.
Huko kwa mahoteli hapo hivyo kwenda kuomba chakula.
Lakini wewe hauna, eh?
Shiba, naenda kuduru tu chakula.
Unaenda kuduru.
Kuomba.
Sawa.
Naenda kuomba chakula huko.
Hoteli gani?
Kuna hoteli iko hapo hivyo.
Sawa, tukutane pale kwa msikiti. Sawa. Haya. Brother, unasemaje?
Mimi sina mambo.
Kuwa Muislamu.
Mimi hiyo ni kuamua. Ni kuamua.
Alafu ukisimama hapa unanifanya mimi nakuwa mfupi kweli kweli. Mimi ndo nafaa nisimame hapo.
Bado mimi ni mrefu, naweza simama.
Eh? Sasa unajua mimi nakuangalia hivi. Unasemaje?
Mimi kulingana na mimi sisemi hii dini ni mbaya, hii ni mzuri. Sijui ni dini gani, juu hizi ni vitabu zimeandikwa. Bora namwamini.
Sawa, chuo kikuu ulikuwa unasomea somo gani?
Mimi nilikuwa nafanya automotive engineering. Yeah.
Automotive engineering. Sasa wewe ni engineer mzima, sawa? Na hongera. Lakini kuanzia leo nataka ufanye sio automotive engineering, maandiko engineering. Unasikia?
Hii ni maandiko.
Scriptural engineering. Unasikia?
Unaona anything yenye iko written can be altered.
Okay, sawa, but at least you can use your common sense.
Unaona kitu ungeniambia nitumie common sense ni muamini Mungu.
Wakati ulikuwa unasoma ndio hivyo. Unajua Mwenyezi Mungu ile common sense amekupa Bila shaka huwa anajidhihirisha na anakuonesha njia. Kama vile wewe mwenyewe hapa umetafuta ukaona hii haipatikani, hii haipatikani, isipokuwa inasemwa tu, haina ushahidi.
Inasema
Sasa wewe leo tulichokifanya ni kukuzindua. Kuanzia leo anza kujitafutia. Umeelewa?
Research.
Anza kufanya research.
Hizo vitabu zote nitasoma mpaka. Hey,
Alafu unasema anything written can be altered.
yeah, very sure.
Hata ile wakati ulikuwa unasoma automotive engineering, si kulikuwa na vitabu?
Kama kuna watu walifanya first edition, walifanya something different.
But facts, can facts be altered?
Facts zinaweza kuwa altered. Yeah.
Kwa mfano gani? Tupe mfano. Katika physics tunajua kuna gravity na yeah?
Tuseme mtu wa kwanza kuangalia Isaac Newton, hiyo mambo ya gravity, si ndio? Yeye alipata hii. Lazima kuna mtu mwingine amekuja akatokea akaongeza hiyo knowledge inaendelea ikiongezeka.
Kuna ku advance na kuna ku alter ama kuja kupinga.
Hiyo kupinga kama nini hiyo gravity hauwezi pinga.
Huwezi pinga. Na nakwambia katika maandiko lile la kweli kulipinga wewe utapinga tu kwa mdomo, lakini facts zinabaki kuwa ni facts.
Maandiko yameandikwa, unaona? Unaona? Hii ni maandiko. Unaona? Na gravity ni kitu unaweza perform ikuwe tu physically unaweza kwenda, si ndio?
Na ndo nakwambia hivi, na haya pia maandiko weka kwenye test, yanaingia akilini, hivyo ilivyoandikwa ni kweli.
Unaona ukichanganya haya maandiko mwisho utajipata unajipinga mwenyewe. Hiyo ndio kitu najua. So yangu
Sasa nenda kasome hiyo pamphlet, na kama unahitaji zaidi tuko nazo nyingi hapa.
knowledge nayo siwezi kataa. Knowledge
Knowledge, wewe ni mtu unapenda kusoma, hiyo unaweza kusoma kuhusu Jesus in Islam. Kuna ingine hapa kuhusu Prophet Muhammad.
hiyo kinipea mingi siwezi maliza kusoma.
Si kwani ni kitabu, si hivi ni nani vijipeperushi tu.
Kama unaweza enda chuo kikuu na ukasoma vitabu vikubwa vikubwa vya engineering. Sasa hizi pamphlets ndogo ndogo zitakushinda aje engineer mkubwa? Umesoma vitabu vizito vizito katika chuo kikuu,
Hiyo unasoma na hii ni vitu different.
Hilo ulikuwa unasoma utafute kazi ama upate elimu.
Si nitafute kazi. Hiyo nipate elimu na ni passion, alafu pia ni kitu mimi nilikuwa nataka juu hapa hivi in future tukikuja.
Na kwa sababu mimi nakuona wewe ni mtu nampenda Mungu, anza kusoma hizi pia. Kusoma hii haikuzuii kumjua Mungu, inakusaidia kumjua Mungu zaidi.
Sijakataa kusoma, nitasoma.
utakuwa engineer mzuri hata zaidi.
Nitasoma wa Biblia.
Utakuwa injinia mzuri, injinia mcha Mungu.
Namcha Mungu mimi. Yeah.
Nimeshukuru kuongea nawe.
Hata mimi nimeshukuru, at least nimejua kitu kingine different.
Vizuri, tunakutakia heri na fanaka kwenye kazi yako. Na msikiti huko mbali, ukipiga kona moja hapo unafika msikitini, karibu sana.
Nadhani ukiingia social media unaona vile vijana wanasilimu sana na wenyewe wanajileta pale msikitini. Kuna vijana ma TikTokers wengi sana nimeona wanajileta pale msikitini wanasilimu.
Wasanii wanakuja. Unamjua Jemu ule msee?
Jemo Desin. Sina mjua.
Unajua kama amesilimu?
Hai, mimi sijui.
Sasa.
Sasa wewe uko behind news.
Mimi sijaingilia kuangalia dini ya mtu hivi. Iko sawa. Wewe njoo na dini yako.
Haya, wewe ndio subscribe pale YouTube Straight Path Dawah. Na wewe pia ambao huja subscribe hapo, kumbuka kusubscribe. Cameraman anasema amesubscribe, unaona? Straight Path Dawah.
Nasome zote. Asome zote.
Sasa hii ndio channel yetu, unaona?
Sawa sawa inshallah.
Na hapa utapata mambo mengi sana. Hizi zote hizi, ngoja ngoja ngoja, sio hiyo. Hii. Hizi zote hizi. Hapo utapata mambo mengi sana, utajifunza 1 2 3.
Sawa sawa.
Naam, mpendwa mtazamaji, tunaendelea na Dawa Mitaani na nafikiri sijui kama leo tuishie hapo ama tukutane siku nyingine. Tukutane siku nyingine inshallah. Kwa leo tutaishia hapo. Kaka yetu atazidi kujifunza na tunategemea kwamba mambo yatakuwa mazuri inshallah. Wabillahi tawfik, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, kwanza tunakaribisheni kwenye channel yenu muipendayo ya Straight Path Dawah, na wale mnaofuatilia vipindi vyetu, kwanza Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, Waislamu kwa siku Waislamu. Na huu ni wito tu kwa wale ambao hamja subscribe kwenye channel yetu, mzidi kusubscribe kwa wingi na to engage, mna comment ili tuweze kujua maoni yenu, kama mko na maswali, mapendekezo na kadhalika. Namba zetu za simu ziko hapo kwenye screen. Mimi najulikana kama Ramadhan Kuria bin Kaguo na mwenzangu
Naitwa Abdul Karim bin Peter aka Washalom.
Na huyu naye alikuwa ni Mokorino, siku hizi anajiita ex Mokorino.
Ex Mokorino.
Yani Mokorino bila shaka ni wale jamaa wa vilemba. Na tunawakaribisheni nyote ambao si Waislamu katika Uislamu, na anataka kuwa Muislamu unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu ambazo ziko hapa kwenye skrini yako. Leo tunakuja live kutoka hapa Nairobi, kutoka katika jengo la KICC. Bila shaka ukiangalia utaona urembo wa mji wa Nairobi, na vile vile tunakaribisheni nyote ambao hamjawahi kufika Nairobi. Karibuni sana Nairobi. Nairobi kuna amani, nchi yetu nzuri.
Ni kuturifu.
Nairobi kuna amani, hali ya hewa nzuri, baridi baridi. Kwa hivyo karibuni sana, na inshallah msisahau kama tulivyowaambia, muendelee kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili watu wengi wazidi kupata ukweli inshallah.
ابتسم يا صديقي، ابتسم.